Mimi Chris. Nisamehe.
Nana,
Moyo wangu unaniuma sana.
Nana, usiwaze. Naelewa,
Moyo wangu unaumia.
naelewa, naelewa, lazima ujitume sana ili usiweze kupunguza kazi. I'm very sorry.
Ila kwetu sisi hatujafunzwa kufukuza wageni. Ila mgeni akitaka kuondoka ni vyema tu ukamruhusu. Kwa heri.
Tuna kikao cha kifamilia na siwezi kujadili mambo ya kifamilia huyu akiwepo. Kwa hiyo naomba atoke. Please.
Son, let me be frank. Chochote utakachoniambia siwezi kuamua bila kumshirikisha Julieth. Kwa faida yako nafikiri ni vyema kaka, pengine angeweza kukusaidia.
No. No, bado siko tayari. Kama unataka kumshirikisha utamshirikisha huko wewe kama wewe, lakini hapa hapana. Kwa hiyo tukubaliane hapa, eza atoke au tuvunje hichi kikao.
Okay.
No.
I'm listening.
Ongea naye tu. Ila mimi naona ungemwacha akauza hiyo nyumba. Hawezi kushaurika huyo.
Upangiwe apartment kama hivi.
Lakini dokta, mbona unafika mbali sana? Haya yakuwa makubaliano yetu.
Nana, Nana, unamng'ang'ania Chris wa nini? Eh? Chris unamng'ang'ania atakupa nini Chris? Come on. Nana. Chris atakupatia nini? Nimekuleta hapa ili uone wanawake wenzio, wasichana wenzio warembo namna wanavyoishi. Wanapangiwa nyumba kama hivi apartment wanaishi. Eh?
Lakini dokta, yule sikamuoa kabisa.
Okay. Sasa unaingia kwenye mawazo yangu. Na mimi lengo langu ni kuoa kabisa.